King Kiba hakuna cha King Kiba, King Kiba ni nani? Sema ni Alikiba. King Kiba hakuna cha King Kiba, King Kiba ni nani? Sema ni Alikiba.
Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau. Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau.
Yule ni simba, hawezi kuwa tembo hata siku moja. Yule ni simba, hawezi kuwa tembo hata siku moja.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Mashine kwamba kila kitu lazima kikae mahala pake. Au sometimes unakosea timing, unataka kutoa mziki, saa hizo unatakiwa usafiri, kuna safari imedelay, mara hivi mara vile. Umekuja hapa unataka kutoa mziki, ukiangalia muda wako wa kufanya interviews ni mchache, unasema ngoja niache kwanza. Kwa hivyo yani unakuwa wakati mwingine ratiba zinakuwa na mpishano hivyo. So yeah.
Okay, pengine sisi tulimpenda Ben Pol ambaye alikuwa anatupa ngoma back to back. Umekaa kimya sana. Huoni kama kuna baadhi ya thamani kama umeshusha hivi kwa mashabiki zako, kwa maana Ben Pol kama ametuzingua. Sawa, amekuja na kifurushi lakini tulikuwa tunamtaka ile Ben Pol back to back, Sofia, Moyo Mashine, ukatona ile Averia kutoka Kenya. Tunamtaka yule Ben Pol yule.
Yeah, ndo maana nimeachia kifurushi kina miziki minne ambayo naamini kabisa watu wanaendelea kuenjoy, lakini pia kuna mambo mengine mengi sana ambayo yanakuja. This time I promise, na waahidi kabisa, safari hii hamna gap. Hamna gap, na sio tu hamna gap ili mradi ni mziki mzuri tu unakuja, mziki mzuri, quality entertainment na mapinduzi pia. Kwa hiyo sitaki kuongea sana, lakini kazi naamini itaongea vizuri zaidi.
Okay, obvious, tunakufahamu Ben Pol ni mtu ambaye unaimba R&B, R&B yako iko pure kabisa, safi, muziki umenyoka, tunafahamu uwezo wako. Hebu tuambie, Ben Pol miaka 3 nyuma iliyopita na Ben Pol ambaye amerudi na kifurushi, kuna tofauti gani kubwa ambayo anayo mpaka umesema umekuja na kifurushi na unatuahidi kwamba utaturidhisha? For why? Tuoneshe kwamba alopita na sasa hivi tofauti gani ipo katika muziki wake.
Saizi niko free zaidi, naweza kufanya kitu chochote. Juzi nimefanya live performance, nimeimba taarab. So I can do anything. Yani saizi niko na I feel free. Naweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo watu wategemee aina tofauti tofauti za muziki, mabadiliko makubwa, jumbe nzito, muziki wa kuishi. Yani tunakoelekea sipendi sana kuahidi vitu kama hivi, lakini ndo that's how I feel, au ndo najisikia. Tunakoelekea nitauchukua ule muziki na ubadilisha uelekeo wote hivi. Naondoka nao na hamisha watu wote kwamba tunaenda hivi. So hivyo ndo, haya ndo mawazo nayofikiria. So na ndo tunaenda huko.
Okay, nikizungumzia muziki wa Afrobeat unapata picha kwamba ni Nigeria. Nikizungumzia mapiano unapata picha kwamba ni South Africa.
Yeah.
Nikizungumzia Bongo Flava tunajipata Tanzania.
Yeah.
Lakini Bongo Flava tunaona katika ramani kubwa sana muziki wa Kiafrika kwa sababu moja. Watanzania tunachukua muziki wa mapiano tunafanya kwetu, lakini pia tunafanya Afrobeat. Kwa nini unafikiri wasanii wengi nowadays wanaamua kuswitch kutoka kwenye muziki wa Bongo Flava kwenda kwenye muziki wa nchi za magharibi? Inashusha muziki wa Bongo Flava ama inapandisha muziki wa Bongo Flava?
Unajua muziki tu wenyewe ni kama biashara, ni sokoni. Yaani soko linaamua kwamba sasa hivi nyanya iuzwe hivi, au nyanya sasa hizi ni adimu, au bwana sasa hizi bwana sukari iko nyingi, imeshuka bei, bwana sukari hamna, imepanda bei. Kwa hiyo soko lenyewe huwaga linajitengeneza lenyewe kwamba linahitaji vitu kiasi gani. Kwa hiyo mtu kuimba mapiano ya Kiswahili mimi naona hamna ubaya, kwa sababu hawa watu wanapokuwa wanaenjoy ya mapiano hamna mtu amewashikia fimbo, wanaenjoy na roho zao, unajua. Au hakuna mtu amesema jamani sasa tunapiga mapiano tu au tunapiga, hamna mtu amemshikia mtu fimbo. Ni biashara, yani ni wave, it's a wave, ni kama wimbi linapita ambalo watu wanaenda nalo. Kwa hiyo mawili, lazima utengeneze wimbi lako, pia usikae mbali sana na wimbi ambalo lipo, unajua. Sasa kila mtu yuko kusini, wewe uko magharibi, unatafuta nini? Unaelewa? Kwa hiyo unaweza ukawa unatengeneza magharibi huku unashinda magharibi, unalala kusini ambako watu wapo. So ni kawaida. Kwa watu wasione kama ni tatizo, sio tatizo. Ndo yani wewe unatakiwa uichukue mapiano. Kama wewe una uchungu, unachukua mapiano unaichanganya na mdumange kidogo, unachanganya na lizombe na nini, inatokea kitu cha kwako. Ndio hivyo, ndio mapinduzi hayo, lakini sio kuchukia. Yeah.
Okay, tukirudi nyuma, Juma Nature ni msanii ambaye mwenye tuzo ya Channel O back in the days. Aliimba muziki huu ambao tunao Tanzania nowadays, ushaelewa? Lakini wewe ulifanya collab na Mr. Eazi. Ushaelewa? Kwa nini huoni wa Nigeria wakiimba muziki wetu? Unapata picha gani kwamba wao hawaimbi muziki wetu, lakini sisi tunaimba muziki wao?
Hakuna mwenye mziki. Mimi siamini kama kuna mtu anamiliki mziki. Hamna mtu mwenye muziki wake. Muziki ni wa watu wote. Tena mmiliki wa muziki ni mashabiki. Unajua? Mmiliki wa muziki ni mashabiki. Sisi tuna dhamana ya kutengeneza vitu vizuri. Lakini mwenye kufanya maamuzi yake kwamba sasa nataka kula mangoma gani ni mteja. Unajua zile. Kwa mimi naweza nikafanya album yangu, ndio maana wakati mwingine mimi naweza nikafanya labda project yangu ya nyimbo 10. Nikachagua nyimbo 2, nikasema hizi nyimbo 2 ni kipenda roho changu. Unajua watu pengine wanaweza wasizipende sana, lakini kipenda roho changu kwa sababu ya kama unajua mapenzi yangu napenda labda kufanya inafanya muziki. Kwa hiyo lazima unapotaka kufanya kitu chako lazima uangalie pia, kwa sababu hii ni biashara mwisho wa siku. So lazima uangalie mteja pia anataka nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kuzingatia. Yaani sio swala kwamba oh, mbona tunaiga muziki. Hakuna kuiga, ni ndio biashara yenyewe, utaachwa vinginevyo. Yeah.
Okay, ni mara kadhaa tumeona ukisnap wimbo wa Taarab na juzi kulikuwa kuna video clip inakuonyesha huko na Bisaba.
Yeah.
Kuna wimbo mlikuwa mna snap. Unaweza kushare na sisi kuna nini kinakuja kwenye muziki wa Taarab wewe na Bisaba au msanii yoyote wa Taarab?
Kwanza mimi binafsi napenda tu taarab, napenda tu taarab mwenyewe kutoka moyoni. Na Bi Sabah ni mtu ambaye namsikiliza pia sana sana sana. Kwa hiyo sema kweli nilienda kuonana naye na ilibaki kidogo ningezimia kwa sababu nampenda sana, unaona. Na nikamuona akanipokea vizuri, tukaongea, kuna mipango mingine ambayo iko undercover, lakini ilikuwa ni moment nzuri na mimi napenda taarabu na naweza kweli kweli kuimba kitu chochote.
Tutegemee labda kuna mipango yote ya kuweza kuimba naye wimbo wote wa Taarab.
Yeah, ndio maana nikasema kuna ipo mipango ambayo iko chini ya carpet ambayo ipo itafunguka polepole baadaye, lakini yani tumeongea vitu vingi sana, yani ni mtu mwema sana na yeah, mambo mazuri yanakuja.
Okay, juzi katika kipindi cha Homa wakati unafanyiwa interview na Goodluck Gozbert alizungumza kwamba baada ya kutunga ngoma ya Moyo Mashine hakupenda sana kwamba uongee kwamba yeye ndiye alikuwa ametunga ile ngoma, lakini baadaye ikaenda viral sana na ile ngoma kuwa kubwa na kujulikana kwamba yeye ndio ambaye alikuwa ametunga. Ni kwa nini alikuwa hataki umtaje kwenye interview kwamba yeye ndio ambaye alikuwa ametunga ile ngoma?
Unajua watu wengine ni hulka. Mwingine unajua kuna watu wengi sana wanafanya kazi behind the scenes, wanafanya vitu vikubwa na hawapendi misifa. Unajua zile. Kwa hiyo ni naweza nikasema ilikuwa ni hulka yake, alikuwa anajisikia hivyo tu. Na huwezi unajua hata hizi mavitu unaona mavitu makubwa yanatengenezwa, kuna watu wengine hawapendi sifa, wanafanya vitu vikubwa mjini na hawataki kuonekana. Sio kila mtu anataka, oh, mbona hujaniandika, mbona hujanirusha? Hamna, wengine hawapendi. Kwa hiyo mimi niliheshimu hicho kitu. Unaona? So yeah, as long as kazi ni nzuri na bado ukaribu wetu uko vizuri, haujaathirika kivyovyote, hilo ndo la muhimu.
Memaliza vijana.
Fresh. Okay, kwa kumalizia hapa, status yako ya mahusiano nowadays iko vipi?
Sasa zangu nani mimi? Nani mimi? Sasa zangu ya mahusiano sasa hizi bana.
Kama uielewi elewi hivi.
Sasa zangu ya mahusiano mimi. Mimi? Bana tafrani.
Ila Kenya tunaenda kama kawaida kufanya project zetu.
Kama kawaida. Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mimi anwani yangu mimi ni global. Yani popote naenda nafanya kazi. Yeah.
King Kiba hakuna cha King Kiba, King Kiba nani? Sema ni Alikiba. King Kiba hakuna cha King Kiba, King Kiba nani? Sema ni Alikiba.
Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau. Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau.
Yule ni simba, hawezi kuwa tembo hata siku moja. Yule ni simba, hawezi kuwa tembo hata siku moja.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.